Msanii wa muziki wa kizazi kipya si mwingine ni msanii Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama HARMONIZE, tayari ameshatangaza nia ya kumsaini msanii mwingine katika lebo ile ya Konde Music Worldwide. Najua nataka kufahamu kila kitu ambavyo kinazidi kuhappen. Nategemea maoni yako ya kudropisha kwa comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. I think you already know what it is kwamba sisi ndio watu ambao tumekuwa tukiunlock zile time zote kama za fanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Don't get it twisted. Sisi ndio wale wanyama wakali ambao tumekuwa tukuletea kile kitu chochote ambacho umekuwa una deserve kuweza kukipata, most especially kile ambacho kinakuwa kina happen ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Sasa as I told you before kwamba HARMONIZE tunafahamu kabisa kwamba mwaka 2019 HARMONIZE alijiondoa chini ya lebo ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Baada ya kuwa amejiondoa chini ya lebo ile, msanii HARMONIZE alifungua lebo yake na msanii wa kwanza kumsign alikuwa ni Ibrahim Nampunga, wengi tukifahamu kama Ibra TZ, wengi wanamfahamu kama Chinga pia, lakini for the second time alimsign second born ambaye anafahamika kama Angela the Black Queen, wakati wa dada ambao for the first time aliwaleta pale kwa ajili ya kuweza kumsaidia na tatizo la miguu alilokuwa nalo, lakini baadaye hivi aliona the way the girl is so talented, akaona sio kesi wala sio dawa, akaona ni bora aweze kumsainisha chini ya lebo ile ya KMW, na tayari ameshapiga naye kazi kwa takriban miaka 3 sasa. Sasa baadaye aliweza kuwachukua au kuwanyakua vijana ambao walikuwa signed chini ya lebo ya Kings Music kwa kipindi hicho, lebo ambayo iko chini ya msanii Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama King Kiba au Ali Kiba, na kuweza kuwasign chini ya lebo ile anazungumzia Chidi pamoja na Kill, na tayari ni wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine tayari wameshafanya kazi kadhaa wakiwa chini ya lebo ile. Na msanii Kill ni mwaka msanii ambaye alitambulishwa akiwa wa kwanza, lakini pia ameshabahatika kupata mafanikio akiwa chini ya lebo ile ya Konde Music Worldwide. Nadhani unaweza kuona vile ambavyo kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi kuhappen kwa upande wa mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya lebo ambayo iko chini ya mnyama mkali Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ile. Sasa HARMONIZE tayari ameshatangaza kufanya sign ya msanii mwingine siku ya tarehe 10, na si tu kufanya signing ya msanii mwingine, lakini HARMONIZE pia ameshaweka wazi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kuanzisha HQ kwa maana ya headquarters nyingine ambayo itakuwa inasimamia mziki wa Konde Music Worldwide, kwa maana ya kuwasimamia wasanii ambao wako chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, ukiwazungumzia wasanii kama kina Angela, kina Chidi, kina Kill na wengine pia ambao watakuwa signed. Moja kati ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza ni msanii gani ambaye atakuwa signed chini ya lebo ile akienda kuungana na akina Kill, Chidi pamoja na Angela katika lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya tetesi ambazo zinazidi kupita chini chini, msanii Anston ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshatajwa kwamba pengine ataweza kusainiwa chini ya lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kutokana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao siku kadhaa zilizopita tayari walishawahi kuonesha viashiria ye pamoja na HARMONIZE vya kutaka kufanya kazi pamoja, na Anston alionekana kumshukuru sana HARMONIZE kwa kile ambacho amekifanya. Lakini pia ukiachana na msanii Anston, mmoja kati ya watu wengine ambao wameshatajwa kuweza kusainiwa chini ya lebo ile ni mwanadada Abby Chams, wengi tukimfahamu kama Abigail Chams, licha ya kwamba siku za hivi karibuni amesign na Rockstar Africa, lakini watu wengi wachambuzi wa masuala ya kimuziki wanasema kusign sio kesi, unaweza ukasaini mkataba wa miezi 6 na ukaisha na ukaendelea na record label nyingine, kama ambavyo tumeshaona wasanii kadhaa wakiwa wanatemana na record label tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakifanya nazo kazi. Kwa msanii Abby Chams pia ni mmoja kati ya mtu ambaye anatajwa kuweza kusainiwa chini ya record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini pia ukiachana na Abby Chams, moja kati ya tetesi ambayo pia inatajwa ni kusaini kundi la Vijana wadogo ambao wamekuwa wakikimbiza, wengi wanapenda kuwaita Street Kings au wafalme wa Bangers, wasanii ambao wamekuwa wanatoa bangers now and then, January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Ni wasanii na wasanii ambao wanafahamika kama Mabantu. Ni watu ambao wamekuwa wakitake over sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakidaiwa kwamba pengine wataweza kusainiwa chini ya lebo ile. Tunafahamu kabisa Mabantu ni watu ambao tayari wameshafanikiwa kufanya kazi kadhaa na msanii Harmonize, ikiwemo kazi ya Utamu Remix, ni moja kati ya kazi ambayo iliweza kwenda viral, lakini pia yeye mwenyewe aliona sio kesi wa soda, wakaweza kuwatupia wasanii hawa kwenye ngoma ya Deka ambayo Harmonize aliimba special kwa ajili ya mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, na vijana wao walipata nafasi ya kuweza kutupia verse. Kwa hiyo kufanya kazi kwa Harmonize pamoja na Mabantu haitakuwa kitu kigeni kwao, itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa ni cha kawaida sana, kutokana kwamba ni watu ambao tayari wana chemistry fulani, ni watu ambao tayari wameshazoeana katika ufanyaji kazi, ni watu ambao tayari wanayo mazingira fulani hivi ya kuweza kuelewana katika ufanyaji kazi, kutokana kwamba ni watu ambao wamefanya kazi pamoja kwa muda mrefu. Na wazungumzia Mabantu pamoja na Harmonize. Lakini kunao wasanii wengi ambao wamekuwa wakitajwa wakiwemo Hamisi wa BSS. Tunakumbuka muda mara baada ya Hamisi wa BSS kuwa amehit sana, ametrend sana akiwa BSS kipindi hicho, akiwa anatamba na magitaa na vitu fulani kama hizo. Harmonize aliwahi kupost ujumbe fulani kupitia katika Instagram na kudai kwamba I can't wait to sign the new king next week. Kwa kipindi hicho, kwa muda huo, ni moja kati ya post ambayo iliweza kuenda viral sana, iliweza kupata mapokezi makubwa, lakini baada ya wiki moja hatukumuona Hamisi wa BSS aliweza kuishia wapi. Kwa hicho ambacho kinazidi ku take over this time around, pengine kinazidi kucover ile story ambayo iliweza kuhappen miaka karibia 4 nyuma, miaka 3 nyuma, kipindi ambacho Hamisi wa BSS alikuwa hot, alikuwa on fire, alikuwa ni mmoja kati ya ambao wanategemewa sana, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaangaliwa kwa jicho la tatu. Bana, nategemea kuna vitu vingi ambavyo unastahili kuvipata, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, tunaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na mwishoni mwa video hii, as I told you before, utaona pia ukishabonyeza maandishi yako kubadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, itatokea alama ya kengele pia utaibonyeza, na itakuwa inakupa uhakika wewe kuwa ukipata zile information zote kali kwa muda ambao tutakuwa tukizi unlock. Well, get to know, got no more to say, but what I can say is thank you for each and everything. And if you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Kumbuka kuhakikisha na kusubscribe, utakuwa umetisha like nobody's business na sign out. Boom shakalaka.